Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, Uislamu tangu ulipokuja kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo zama hizi tunazoziishi sisi, mpaka siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atairithi hii ardhi, hautoacha kuwa na upinzani, hautoacha kuwa na maadui. Bila shaka ndugu Waislamu, tutambue Uislamu kwa kuwa ni dini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ukumbuke, uwe na yakini kwamba ni kamilifu, sheria zake na miongozo yake imekamilika, kwa sababu aliyeileta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapungufu yanakuja kwa yule mtekelezaji ambaye kwamba ni mimi na wewe, lakini min haith, kwa upande wa sheria zenyewe, basi uwe na yakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa ya ukamilifu na sheria zake zimekamilika vile vile. Ndugu Waislamu, katika sehemu ya kuchafuliwa kwa Uislamu ni ile nadharia, sifa au taswira au picha kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba tunaweza tukasema inakosesha mtu amani, bali nafika mahali kwamba si dini inayoendana na ubinadamu. Bila shaka, pamoja na kwamba kuna vichochezi vya watu kuja na uadui huu, vingine visokuwa vya kidini, lakini vipo ambavyo kwamba ni vya kidini. Kwa maana vita hivi, wale ambao kwamba wanaopiga vita Uislamu ni sehemu ya hamla yao au kampeni yao. Bila shaka ndugu Waislamu, katika kupotosha huu umma ni kufika mahali watu wakapiga kauli mbiu kwamba Uislamu umekuja kumbana uhuru wake mwanadamu. Uislamu haumpi binadamu afanye atakalo na atakacho. Lakini imefika mahali wametengenezewa mazingira Waislamu kuonekana kama ni watu wasioweza kuishi na jamii nyingine, kiasi kwamba labda Waislamu wana tabia ambazo kwamba haziendani na jamii. Ndugu Waislamu, katika kujibu hili ambapo kwamba sasa hii ndio mihwar ya khutba yetu ya Ijumaa, ndio eneo ambalo kwamba Uislamu khutba yetu itazungumzia. Majibu yalivyo ni kwamba Uislamu ni dini kamili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoileta, ambapo kwamba ndani yake kuna lifestyle ya mwanadamu ambapo kwamba anaitaka yeye Allah. Ukiifuata, kwamba ukiishi kwa mujibu alivyotaka yeye Mungu, kwa hizi sheria zake alizozileta, wewe unadhaminiwa maisha hayatan tayyiba, maisha mazuri. Lakini vile vile kuhusu huu binadamu ambao kwamba watu wanaupakia matope Uislamu kwamba hautunzi au haufanyii mafungamano mazuri, huu binadamu mwenyewe Uislamu umekuja kuutukuza katika Qur'ani, bali na kuulindia ile karama, heshima yake. Ndugu Waislamu, hayo mafungamano ambayo kwamba Waislamu wanatuhumiwa nayo kwamba si watu wanaoweza kuishi na jamii zote, Uislamu umefanya yale mafungamano yako wewe na wasiokuwa Waislamu na Waislamu wenzi wako na watu waliokuzunguka, kule kuishi nao vizuri ni sehemu ya ibada, kwamba wewe waishi vizuri na wanadamu wenzako kwa dini tofauti na mazingira tofauti na jamii zilizokuwa tofauti, basi kule kuishi nao vizuri basi ni sehemu ya ibada. Mafungamano ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake Mwenyezi Mungu ameyajalia, kwani ni sehemu ya ibada kupitia amri za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo basi asimuudhi jirani yake. Ni mafungamano baina ya Muislamu na jirani yake imetajwa hapa. Jirani wanaingia wote, aliyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu.
Vile vile, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo na mkirimu mgeni wake. Ni mafungamano baina yako wewe na aliyekuja kutoka mbali, mgeni, si mtu anaishi pale. Angalia haya matendo ni ya kimafungamano baina mtu na mtu, halafu yamefungamanishwa na imani yako na Mungu. Kwa maana ukikataa kuyafanya haya kwa makusudi, akija mgeni wamkimbia, hutaki kumkirimu, na jirani wamtesa na wamuudhi, wewe wahesabiwa huna imani na Mungu wala huamini siku ya malipo. Nyingine, hadithi hii inamalizia kipengele kingine ambacho kwamba chote kibado kinatengeneza mazingira ya muumini kuwa na mawasiliano na binadamu mwenzake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo na aseme kheri, aseme maneno mazuri. Wakati unazungumza uhakikishe unalolizungumza ni jambo zuri. Basi kama huna la kuzungumza katika mazuri, ni bora unyamaze. Usije ukazungumza ambalo kwamba wewe hili huna hakika ni zuri au baya, ukawa umeingia kwenye ubaya. Basi bora ufanyaje? Unyamaze. Ndugu Waislamu, bado tuko katika kuelezea ni namna gani Uislamu umekuja kuchunga mafungamano ya kibinadamu baina ya Waislamu na wanaowazunguka. Ndugu Waislamu, maisha ya mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba ni maisha ambayo kwamba yanahitaji mafungamano baina ya mtu na mtu. Hawezi kuishi mtu mmoja mmoja, hawezi mtu kupata maendeleo peke yake, wala hawezi kuishi peke yake. Bali ndugu Waislamu, tutambue kwamba hitajio la mwanadamu la kuishi na wenzi wake ni hitajio la kimaumbile. Ukifika mahali wewe wajiona kwamba naweza kuishi peke yangu, basi wewe tayari ni mtu mwenye matatizo. Lakini mtu aliyekamilika basi daima anatafuta watu wa kuishi pamoja naye. Bali hata wale ambao kwamba ni wabaya, ni watu waovu, atatafuta rafiki muovu kama yeye awe, lakini awe na mwenza, ana mtu wa kuishi naye, ana mtu anayeweza kuzungumza na lugha yake yeye anayoijua. Yale maumbile ya kibinadamu. Sisi wema tutatafuta wema wenzi wetu, waovu hatutaki kukaa nao, bali sisi waovu kuwafuata ni kwa kuwalingania na kuwarudisha katika njia sawa. Lakini wale waovu daima wanawakimbia wema, wanawakimbia, watatafuta wale waovu wao. Lakini yote haya nini? Ni ile fitra ya mwanadamu ya kwamba hawezi kuishi peke yake, atatafuta mwenza. Bali ndugu Waislamu, ile kwamba wewe waishi peke yako inaweza kufika hata kuhesabiwa ni sehemu ya adhabu na ukaadhibika. Nafika mahali unatengwa kama baraa mathalan, ukifika mahali umefanya makosa makubwa au umeshikamana na jambo ambalo kwamba jamii haipendi, watengwa. Wafika mahali kuwa hata kusalimiwa husalimiwi, na ukienda mahali watu waondoka wenyewe warudi, wajiona hapana, siwezi kuishi hivi. Pamoja kwamba una nyumba yako, una mke wako, wala walala, lakini ukikosa tu mafungamano na wenzi wako wajiona hapana, lazima nirekebishe, uenda umaradhi. Lakini ikifika mahali kuna njia nyingine, nayo ni kufungwa jela, watengwa na jamii, warudi nyuma. Kwa hiyo binadamu kimaumbile anahitaji kuishi na watu. Alaka au mafungamano baina ya binadamu wenzake ni vitu kama sehemu, tuseme kama ni katika asasiyati alhaya, ni katika vya msingi ya maisha yake, kama vile chakula. Bali katika adhabu kubwa anayopata mwanadamu ni kufika mahali kufanywa mpweke, bali ikaweza kufikia mahali ikamuathiri. Mfano, katika moja ya adhabu zilizopo jela ni kufungwa mtu kwenye chumba peke yake, tena chenye kiza, huoni kitu. Wewe ukilala umelala, waona kitu? Huoni kitu. Lakini ukifungwa, ukitiwa kwenye chumba chenye kiza, huoni kitu, wakati wataka uone kitu. Kuona kitu ni mafungamano baina yako na ulimwengu mwingine usiokuwa wako. Basi ile kuwa huoni kitu, wafika mahali unaweza kuwa chizi, unaweza kuwa mwenda wazimu, unapoteza dira. Kwa hiyo mwanadamu hata ule upweke unaweza kufika mahali ni sehemu ya adhabu ya kumbadilisha, kumuondoa katika nini? Katika mizani. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Tunasema tunarudi hapo kwamba hotuba hii tunazungumzia Uislamu ni kiasi gani umekuja kutengeneza huu mfungamano au mafungamano baina ya Muislamu na jamii inayomzunguka bila kujali hata nini dini yake. Ndugu Waislamu, katika kujibu hoja za wasiokuwa za wale maadui wa Uislamu kwamba Uislamu umekuja na sheria zinazombana mwanadamu na amefika mahali Muislamu kama ni mtu anaishi siki jamii jamii. Ukumbuke kwamba Muislamu kama binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza. Uislamu umeleta katika Qur'an ayat, ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amemtukuza huyu mwanadamu na kumfanya kwamba aishi vizuri, kumtengenezea mazingira ya kuishi vizuri. Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa amemwekea mwanadamu kuwa vitu vyote aviviweka mbinguni na ardhini ameviweka ili vimtumikie huyu mwanadamu, ili mradi maisha yake yawe mazuri. Hii ni sehemu ya kuonyesha kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumtakia magumu wala mazito mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajriya alfulku fihi biamri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ameifanya bahari kutumikieni mpaka ikawa majahazi yanatembea juu yake kwa amri yake. Walitabtaghu min fadli, na ili mpate kutafuta fadhila zake. Fadhila zake maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni kupata zile safari kutoka mahali kwenda mahali, kutafuta vilivyomo baharini, kuanzia chakula kama samaki na madini mengine ambayo kwamba ni sehemu ya madini bora, lakini hata mpaka manafii mengine ambayo kwamba watu wanayapata kupitia bahari. Lakini wala'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upeo na wigo wa kwamba mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia vyote vilivyomo mbinguni na ardhini kwamba ametengeneziwa yeye vimtumikie, pale aliposema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya vimtumikie vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, na vyote vyatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipi mwanadamu katengeneza? Si vyote kavikuta. Lakini leo mwanadamu anafanya anavyoweza mpaka afika mahali kwa elimu Mungu aliyompa vitu anavyovitaka viwe vikawa. Basi leo wanaona kama vile elimu kwa elimu tuliofikia vitu vingine vinakuwa kama uchawi. Leo mawimbi yanatumwa, mfano yanatumwa kuwa ni mawimbi magneti kama kisumaku, ambapo kwamba leo tuseme tu kwa haraka haraka matokeo ninayotaka kuyazungumza hii njia ni matokeo ya wewe kuwa leo wazungumza hapa live, niko Tanzania, halafu dakika hii hii au chini ya dakika, bali kwa mujibu wa nguvu ya utumaji wa zile magnet, kwamba mtu aliyeko Marekani ananiona sasa hivi nazungumza. Nini kinachosafiri hapa? Mimi nimesafiri, mimi niko hapa. Kile kinachukuliwa kinaingizwa kwenye picture pale, kinatumwa kwa njia ya magnet, inakwenda kule, kinabadilishwa magnet, kinaonekana sura. Hivi kama Mwenyezi Mungu hakuvitaka viwe, vingekuwa? Visingekuwa. Ni sisi mwanadamu mafanikio makubwa ni yule kuja kuvumbua kufanya hivyo. Hilo ndio kubwa. Lakini vinavyofanyika vyote kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hiyo magnet kama leo Mungu hataki ishike sumaku, ishike kichuma kikakaganda, kitaweza? Kama Mungu kaiondolea nguvu yake. Wewe binadamu ambaye kwamba leo wewe wajisifu na akili yako, akikupa tu uenda wazimu, utafanya jambo? Si akili wewe waweza kuitawala akili yako? Si Mungu mwenyewe akupa na kukuondolea nguvu ya kufanya. Sasa hivi watembea, sasa hivi hapo hapo umepata paralyze, utatembea? Ni nguvu, sio nguvu yako, vyote ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanadamu ambaye kwamba kamletea sheria aishi nazo, huyu ambaye kwamba anasema kwamba Uislamu umekuja kumbana mwanadamu, amekosea. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an amesema, walakad karramna bani adam, hakika kabisa, walakad ametumia taukid kwamba amesisitiza, wala hili jambo halina shaka kwamba tumewatukuza wanadamu, wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawapa vile vya kupanda baharini, katika bara na pwani, warazaknahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku katika vilivyokuwa vizuri. Hapo akamalizia wafadhalnahum ala kathir mimman khalaqna tafdhila.
Tukamfadhilisha yeye kwa fadhila kubwa kuliko wengi katika tuliowaumba. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni sura namba moja kwamba Uislamu umethibitisha kutukuka kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu na kumsahilishia maisha yake. Lakini la pili, ndugu Waislamu, kuhusu tuhuma dhidi ya Waislamu kwamba ni watu wasioweza kuishi na jamii. Uislamu umeleta sheria ambazo kwamba zinalinda mafungamano, zinalinda alaka baina ya Waislamu na watu kwa jumla. Ndugu Waislamu, bila shaka ilivyokuwa kwamba ni haja ya ni mahitaji ya kimaumbile ya binadamu kuishi na mwenzake, sheria zikaja kuhakikisha kwamba watu wanalinda haki, lakini vile vile kufanya uadilifu katika hukumu baina ya watu, kusaidiana katika wema, kuwa na muamala mzuri katika kauli na matendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume, qul li ibadi, sema waambie waja wangu, yakulu allati hiya ahsan, waseme yale yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani huchochea ugomvi baina yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, hakika shaitani kwa binadamu ni adui wa wazi. Zote hizi sheria zinakuja kutengeneza mafungamano baina ya Muislamu na binadamu mwenzi wake. Bali Uislamu umemtaka mwanadamu kama Muislamu, ni sehemu ya imani yako kuwa mrehemevu, kuwa mtu ambaye kwamba una huruma. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, hakika kabisa anamrehemu Mwenyezi Mungu katika waja wake wale ambao kwamba wenyewe ni warehemevu. Wataka uwe upate rehema ya Mungu, wewe kuwa mrehemevu kwa waja. Bali hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa picture ni kiasi gani kama Muislamu unaishi na jamii na watu na kuwa na mafungamano mazuri na wenzi wako, kwa mfano uliokuwa bora sana pale aliposema hadithi maarufu, tara almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, utaona waumini katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao sawa sawa na kiwiliwili kimoja, kama mtu mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahar walhumma, inapokuwa kiungo kimoja tu kimepata tatizo la kuumwa na kuugua, basi kiungo chote au kiwiliwili chote kinabaki kinakesha usiku na kupata homa. Hivi ndio picture ya Muislamu anavyoishi na wanaomzunguka. Bali amrun ilahi, amri ya Mwenyezi Mungu imekuja wazi kabisa, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ndugu Waislamu, katika yaliyokuja katika hotuba yetu inayozungumzia alaka ya binadamu baina ya wanadamu katika Uislamu, katika vitu vya msingi ambavyo kwamba yatakiwa ili uwe una dhamana ya kubaki katika mstari na kuishi vizuri na watu, ni kujua haki zako na wajibu wako. Kuzijua zile haki zako wewe kama mimi, halafu na wajibu wangu wa kuutekeleza. Lakini vile vile kutambua haki za wenzako katika fani zao. Mimi na wewe twajuana kwamba tuheshimiane, tupendane, tusifanyane adha baina yetu. Hii ni kwa ujumla tu, lakini kuna wakati tunakwenda kwenye fani nyingine baina wewe kama mwajiri na mwajiriwa, mke na mume, baba na mzazi, baba na mtoto, kila mtu na ile eneo kuna haki na wajibu ambao kwamba kila mtu zinamlazimu. Ukijua kila fani mahali ulipo, ukiwa utajua zile haki zako na wajibu wako kutekeleza, basi ni sawasawa na kuingiza vitu vinavyoingiliana kwa kuwa vinaingiliana nini kwa upole, na vyote vikafanya kazi. Ndugu Waislamu, bila shaka katika maeneo ambayo kwamba tunaweza tukasema ni maeneo telezeshi, kwa hiyo tunaweza tukasema maeneo ambayo kwamba yanamfanya mwanadamu ateleze kuifanya alaka yake au mafungamano yake ya shek yatingishike, ni maeneo yafuatayo. La kwanza, ndugu Waislamu, ni kule kutofautiana baina yako wewe na mwenzi wako katika rai, katika fikra, katika uono, katika haja, mahitaji yako wewe na huyu, huyu ahitaji hiki, huyu ahitaji hiki, wakati fulani vya kinzana, ukipewa yeye atakosa.
au kihitaji yeye chake chaharibika. Hii ni vitu ambavyo kwamba ndugu Waislamu havikosi kuwepo katika maisha ya mwanadamu. Tukianzia hili jambo la rai ambapo kwamba ni matumizi ya akili, na kila mtu Mwenyezi Mungu kampa kwa mujibu wa uwezo wake, na kila mtu Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kufikiri kwake, na kile alichojaliwa kuwa nacho ndo anakuwa chepesi kwake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, kama lau Mwenyezi Mungu angetaka angejalia Mola wako mlezi watu wote kwa ni umma mmoja katika fikra, katika mahitaji, katika mtazamo, katika maono. Kama Mwenyezi Mungu angetaka sote ingekuwa tuna rai hii moja, jambo moja twaliona kwa jicho hili moja, lakini sivyo alivyotaka hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wala yazaluna mukhtalifin, lakini hatawaacha kuwa wanatofautiana baina yao katika jambo moja. Ile kitu ninachokiona, ili jengo moja, kila mtu atakuwa na mtazamo wake, wakati jengo lile lile. Illa man rahima rabbuka, isipokuwa yule ambaye kwamba Mola wako mlezi amemrehemu. Walidhalika khalaqahum, kwa hiyo amewaumbia. Kufika mahali jambo moja kila mtu akawa na rai yake, hivyo ndivyo alivyowaumba Allah. Na ndio maana ikawa katika moja ya msingi mkubwa wa kuchukua maamuzi ni kufanya shura. Kwa nini shura? Shura, kufanya majadiliano baina ya watu, ni kwa sababu guarantee kila mtu ana rai yake, na katika hizi hata kama ya fulani ni bora, yajulikana huyu ana mara nyingi anakuja na rai nyingi, lakini dhana ya ushirikishwaji inatengeneza mazingira ya utiifu wa maamuzi, inatengeneza mazingira ya kufanyia kazi maamuzi. Kwa hiyo hata wewe ukienda pale kama hukushirikishwa, daima utabaki wewe waona dhana yako ndio dhana bora. Wale wamekosea, ilikuwa wafanye moja mbili tatu, ile sio sahihi. Lakini kama lau utahudhuria tu ukasikiza zile dhana na nadharia zilizopo nyingi, utajiona kumbe ya fulani ndio ilikuwa sahihi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotuumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kaleta katika Uislamu, ameweka kwamba kuna sababu ya msingi kwa nini katuumba kuwa tuwe tofauti. Huku kuwa tofauti ndio Uislamu ndiko kuna kuleta maendeleo, kwa sababu uwezo wako wa kufikiri, kama lau ungekuwa sote ni kama wako wewe, tusingekuwa na rai bora ziada. Na Mwenyezi Mungu katutofautisha katika kufikiri na kutoa maamuzi na kutekeleza hayo maamuzi, ili mradi Mwenyezi Mungu kwa kuweka matofauti hii maisha kuwa yawezekana ya kuishi kwa watu, kwa sababu kila mtu kama mfano wake ni kama vile ingekuwa watu wote wana kiwango kimoja cha uwezo wa kimali, nani angemwajiri mwenzake? Basi hivyo hivyo uwezo watu kufikiri na kufanya mambo ndio pamewezekana kuwepo mtu anayeongoza na mtu anayeongozwa. Hii ni hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala kutengeneza watu maisha wakawa watu tofauti, amesema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Hata ile kutengeneza sisi kwamba ni wanawake, wanaume, makabila, mataifa, malengo ni nini? Ni kujuana. Tungeweza kuwa sote ni wanadamu tu, lakini kila mtu anajinasibisha na kule anapotoka, au anajinasibisha na pale anapotoka, na pia anajinasibisha na ukabila wake. Mimi bana ni mtu wa sehemu fulani, mimi sehemu fulani. Huku sote ni Watanzania. Mimi mtu wa Tanga, na akifika Tanga, mimi bwana mimi ni wa Handeni, mimi wa Lushoto. Na huyo wa Lushoto naye pia ajibagua, mimi wa Soni, mimi wa wapi, mimi wa kabila fulani. Yote ni kujua, na mwisho wa yote wewe usipotaja kabila, wewe ni binadamu kama mimi, hata wewe atoke Japani. Binadamu, mahitaji yako ni yale yale, kulala, kuvaa na kula, sema mahitaji ya msingi, na kuishi na binadamu wenzako. Yale ni mahali popote, awe mtu Japan, awe mtu Senegal, awe mtu Marekani, awe South Africa, mahitaji ni yale yale kama binadamu. Lakini ule tofauti wa kimaisha tunaishi nayo, tofauti wa ukabila, utaifa, ni kitu kama vile ni maumbile yetu sisi kuyataka. Hata wewe ukikutana na binadamu mwenzako, jicho la kwanza, nani mwenzangu? Mimi fulani, ilikuwa yatosha, lakini utataka kumjua watoka wapi, watoka wapi, waishi vipi, taaruf. Kwani mimi nikikutana na wewe, wewe mwanamume mwenzangu, sote ni wanadamu, mahitaji yako ni yangu, tushatosha. Cha msingi, lakini ndi haja ya kibinadamu.
Ni hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufanya hivyo. Ndugu Waislamu, vile vile ameleta Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya ahkam, sheria ambazo kwamba zinakuja kulinda hizi mafungamano baina ya watu, katika vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema vinanyong'onyeza haraka mno mafungamano baina yako na mwenzako ni kule kudharauliwa. Heshima ni kitu ghali mno katika karamatul insan, katika utukufu wa mwanadamu. Yaani utukufu wa mtu huko katika heshima yake. Ukimdharau umemuondolea utukufu wake. Basi Uislamu umeleta sheria kwa jumla, iwe ni wanaume iwe ni wanawake, bali hata kuitana kwa majina ambayo kwamba ni ya mzaha, ambayo kwamba yanaruvundia watu heshima, Uislamu umekataza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yashar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakuna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi, wasiwadharau wanaume katika Waislamu, wasiwadharau watu kuwadharau watu wengine katika wanaume, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzi wao, huenda wakawa hao wanaowadharau wakawa bora kuliko wao wanaojiona wao ni bora. Wala msivunjiane heshima wala msiitane kwa majina ya kejeli. Hii ni sheria ya Mungu katika Qur'an. La mwisho, ndugu Waislamu, lilogusiwa katika hotuba yetu ambapo kwamba inazungumzia alaqatul insania fil Islam, mafungamano ya kibinadamu katika Uislamu, inazungumzia masuala ya mazungumzo baina ya watu. Bila shaka binadamu, yani katika moja ya kiu ya maisha yake yote ni kuwa lazima apate mtu wa kuzungumza naye. Hiwar, mazungumzo baina ya watu na watu ni vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema ni kama vile mtu anavyohitaji kula, basi utahitaji wewe kuzungumza na watu. Unafika mahali unaweza ukafika umechanganyikiwa, ukaambiwa katika moja ya dawa ni kuzungumzishwa, kumzishwa na huyu, nenda huyu, kutana na huyu, mpaka akili yako yafanyaje, yakaa sawa. Hata katika Uislamu kule kulingania kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa maamrisho ambayo kwamba kwetu sisi ndio kwa mwongozo katika hata kuitangaza hii dini, ambapo kwamba ni kitu unapokuwa wewe mtu unazungumza kitu cha haki na alikutuma ni mtu mkubwa, unakuwa na nguvu ya kuzungumza vyovyote. Angalia lugha ya askari. Lugha ya askari akija, lugha yake ni ya kiamri, ni ya kuamrisha, kwa sababu nyuma yake pana jeshi. Ni kwamba wewe usipoitia kukamata kutia ndani, na wewe utaitii tu. Ndivyo ni aula unapokuwa unafanya jambo la Mungu. Mungu ni kushinda serikali, shekhe. Tena wapi kwa wapi baina ya Mungu na nguvu ya serikali? Lakini bado Mwenyezi Mungu kamuongopea Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi azungumze na watu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume, wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao. Pale unapofika pia kwa unajadiliana, manake ni hoja, kutiana hoja, nipe hoja nikupe hoja, basi ni kwa njia iliyokuwa ya sawa, iliyokuwa nzuri zaidi. Wudu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Bado pamoja na kwamba dini ya Mwenyezi Mungu dini ya haki, maneno yake ndio maneno ya sawa, lakini bado ambiwa tumia hikma na mawaidha mazuri. Yote haya Uislamu kuja kuchunga hata hiwar, mazungumzo baina ya mtu na mtu, kiasi kwamba mazungumzo baina ya mtu na mtu ukiweza ukasogea ukakosea neno moja tu ukamvunja mwenzako heshima yake na ukamuondolea hata ile hamu ya kuonana na wewe, neno moja tu, na pengine likakutoka kwa bahati mbaya. Ndugu Waislamu, bali usilazimishi hata watu kufuata rai yako. Uislamu kulazimisha watu kuwa Waislamu, basi Mtume amekatazwa. Ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, hivi wewe unawalazimisha watu mpaka wawe waumini, kwamba lazima uwe muumini? La, haki iko wazi na batili iko wazi. Kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, la ikraha fi din, kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, hakuna kutozana nguvu katika dini. Imebainika wazi kabisa uongofu ni upi na upotofu ni upi. Kwa hiyo yote haya ndugu Waislamu, inakuja kwamba nini msingi wa mazungumzo yetu haya? Ni kiasi gani sheria za Uislamu zimekuja kulinda mafungamano baina ya wanadamu, kuanzia wenyewe kwa wenyewe kwa jumla, bali haswa kwa Waislamu. Vipi unafanya muamala baina ya Waislamu wenzi wako na vipi unafanya muamala Na wanadamu wenzako kwa jumla. Ukifika mahali kama Muislamu ikawa wewe unaonekana si manake si mtu mzuri, si kwa sababu ya nature ya Uislamu, huwa ni sababu ya Muislamu mwenyewe alivyo kama binadamu. Bila shaka guarantee ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapofuata sheria zake kwa wewe utakuwa mtu mzuri. Sheria zake ukizifuata daima utapendeza mbele ya watu. Lakini ikifika mahali ukimwona Muislamu hafurahiwi, hapendezi, yote haya ni kwa sababu ima ni kiburi chake au ujinga wake. Ameijua haki lakini hakuifuata, au hakuijua kabisa, akaishi kwa mujibu wa matamanio ya nafsi yake na akili yake ambayo kwamba ni pungufu. Kwa hiyo Uislamu, ndugu Waislamu, umetuletea sheria ambazo kwamba daima zina maslahi na sisi, na daima ukiwa utazifuata zinakuhakikishia wewe amani, furaha na kupendeza baina ya watu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake wema ambao kwamba tutafuata sheria zake na kuishi baina yetu kwa furaha na amani na kulindiana heshima baina yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.